Karibu kwenye habari zetu za kutoka mashinani. Jina langu ni Fiona Kenga. Trela la mzigo lilitumbukia Bahari Hindi katika kivukio cha Likoni, kaunti ya Mombasa mapema leo na kusababisha msongamano mkubwa. Inasemekana kuwa trela hiyo ilikuwa ikisafirisha mahindi kutoka nchi jirani ya Tanzania. Kulingana na shirika la feri ni kuwa dereva wa trela hiyo yenye usajili wa nambari TZ 548 alipoteza mwelekeo akijaribu kuingia kwenye feri ya MV Kilindini kabla ya kutumbukia. KFS imeongeza kuwa dereva wa trela hilo alinusurika kifo. Tukiachana na hayo, ni afueni kwa wakulima wa majani chai nchini baada ya mapato yao kupanda marudufu kwa mwaka huu ukilinganishwa na mwaka uliopita. Bei ya chai mwaka huu imepanda kutoka shilingi 204.95 kwa kilo moja hadi shilingi 212.62 kwa kilo moja mwanzo wa mwaka huu. Mazao mengi na janga la korona liliathiri bei ya kilimo hicho mwaka uliopita. Mwanzo huu unaashiria mapato mazuri kwa mwaka huu, ingawaje mazao yaliyouzwa mwaka uliopita kwa wakati kama huu yalikuwa mengi kuliko ya mwaka huu. Kwingineko, nchi jirani ya Uganda inaendelea na matayarisho ya uchaguzi mkuu utakaofanyika kesho. Inasemekana kuwa maafisa wa polisi tayari wamewaweka katika miji tofauti ya nchi hiyo ili kuimarisha amani. Waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Adolf Mwesige amewahimiza wanaoshiriki uchaguzi huo kukubali matokeo kama yatakavyotangazwa na tume ya uchaguzi ili kuzuia ghasia za baada ya uchaguzi. Mwesige pia amewahimiza wananchi kudumisha amani na kuwaonya kuwa wasikubali kugawanyika na mirengo ya kisiasa. Wagombea wakuu wa kiti cha urais ni Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine na rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni. Na kwenye taarifa za tanzia ni kwamba nchi ya Malawi imewapoteza mawaziri wawili Mohamed Sidik na Lingson Belekanyama kutokana na virusi vya korona. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera alithibitisha visa vya wawili hao na kutangaza siku 3 za kitaifa ili kuomboleza mawaziri hao. Kufikia sasa Malawi imerekodi visa 9,027 vya virusi vya korona na vifo 235 huku watu wengine 5,888 wakithibitishwa kupona. Rais Chakwera vilevile amewahimiza wananchi wa nchi hiyo kuzingatia mikakati yote ya kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona nchini humo. Hizi na taarifa zingine mwendo wa saa 10. Naitwa Fiona Kenga.